Mbona wanajivunja vunja? Yani wana shida gani?
Uwezo ndio uwezo wao ule bwana, sio wajiunze.
No, mbali na uwezo. Kingine ambacho nilishtuka zaidi, lile goli ambalo Nsingizini yawa Silver alilipata.
Silver Strikers.
Unajua mtu wa mwisho ambaye alikuwa kama angefanikiwa kuutoa ule mpira alikuwa ni Max Nzengeli. Max kutoka kwenye nafasi yake kule ya kiungo mpaka anakuja kucheza nyuma, amepishana kidogo na Dickson. Unajiuliza kuna shida gani? Alitakiwa kuwepo pale, alikuwepo wapi?
Kwa hiyo waliuza mechi.
Sina maana hiyo. Wewe usipandie juu, usitafutie sababu Mayombo. Yaani naona kama vile kama wachezaji na wenyewe walikuwa hawamtaki Folz.
Umemaliza?
Walikuwa wanampigisha shoti.
Yaani kama vile alikuwa anagongesha besela. Yaani kwa namna ambavyo unaona. Mimi nakwambia utaona mechi ambayo atacheza kesho kutwa na mwalimu huyo msaidizi, kocha msaidizi. Watacheza vizuri sana. Sasa sijui shida ni nini. Unajua kuna wakati fulani,
Yanga timu ya kawaida tu, ila sema watu wanaipa hype kubwa.
subiri sasa utakuja kwako. Ngoja, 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 ana jambo.
Mayombo, mbona kama leo una jambo leo?
Yaani nataka kusema nini Isa? Hata hizi timu za ligi kuu hizi ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, wakati mwingine unaona timu inaweza kuanza vibaya, matokeo sio mazuri, kumbe mwalimu bwana, kuna timu moja alisema mwalimu hawamtaki, anawafanyisha mazoezi magumu sana. Nyewe kocha mnamjua.
Nishamjua huyo kocha.
Kocha ana mazoezi magumu mwanangu, watu wakawa wanajivunja. Alivyoondoka yule kocha kuleta kocha mwingine, ile timu hata playoff haikucheza. Wakaja wakajichanganya msimu uliopita.